Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev anasema kwamba Urusi lazima itumie zana zake zote ilizonazo ili kuleta uharibifu kwa mataifa ya Ulaya yanayohusika na kuzidisha mzozo wa Ukraine. Moscow inapaswa kutumia mbinu za kisiasa, kiuchumi na mseto kuiadhibu sehemu inayofungamana na Marekani ya Ulaya na kuhimiza kila mchakato wa uharibifu ambao unaweza kuiathiri. Rais huyo wa zamani wa Urusi ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama alisema katika chapisho lake la Telegram mnamo Ijumaa ya leo. Medvedev alitoa hoja kwamba Urusi inapaswa kupitisha toleo lake la sera aliyosema Washington ilikuwa nayo wakati wa uvamizi wa Iraq ya mwaka 2003. Ilifupishwa kwa maneno iadhibu Ufaransa, ipuuze Ujerumani, isamehe Urusi, iliyohusishwa na Condoleezza Rice, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani chini ya rais wakati huo George W. Bush. Hata hivyo, rais huyo wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev anasema kwamba nchi za kimagharibi zinapaswa kusitisha kuisaidia Ukraine ama kutumia makombora yao katika kuishambulia Urusi katika kipindi hiki cha vita baina ya Urusi na Ukraine, jambo ambalo kama zitaendelea zinapaswa kushambuliwa ipasavyo. Lahaja ambayo Moscow inapaswa kufuata baada ya mwisho wa vita vya mseto vya magharibi dhidi ya Urusi ingehitaji kusamehe mataifa dhaifu yaliyoanguka chini ya ushawishi wa magharibi, haswa yale ya Asia na Amerika ya Kusini, ikipuuza Amerika, kwani hakuna urafiki nao inatarajia katika miaka 100 ijayo na kwenda vitani. Lakini Marekani ingegharimika sana juu ya kuiadhibu baadhi ya mataifa ya Ulaya, Medvedev alisema. Hata hivyo, alitaja mataifa ya Ulaya yanayoipinga Urusi kuwa ya udanganyifu na yasiyokuwa na akili na ya kiu ya damu, na kwa kiasi kikubwa kuwajibika kwa kuendelea kwa kumwaga damu katika mzozo wa Ukraine. Anasema mataifa haya mpango wao ni kuona watu wa Ukraine wanakufa kila kukicha, huku akisita kutaja watu wa Urusi ambao nao mara kadhaa taarifa zinaelezwa kwamba wamekuwa wakiuawa katika uwanja wa vita. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Bwana Dmitry Medvedev. Yeye anahitaji kuona kwamba mataifa yote ya magharibi pamoja na Marekani ambayo yameamua kutumia makombora yao kuishambulia Urusi yanapaswa kushambuliwa na Urusi katika kipindi hiki, kuonyesha kwamba Urusi ina uwezo wa kuweza kufanya lolote, na anaamini kwamba Urusi ina uwezo wa silaha nzito ambazo nchi za kimagharibi hata hazina, na huku akisifia sana juu ya makombora mapya ambayo Urusi imeyazindua, ambayo kwa mujibu wa Rais Putin ni kwamba hakuna nchi yenye uwezo kuyadungua. Na haya ni makombora ya Oreshnik. Endelea kutufuatilia. Naitwa Damu Hussein, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.